Biashara ya Chaumma imeisha. Hamjaona helikopta imepakiwa kwenye semi. Hamjaona. Alafu Chaumma imefanya mikutano siku 11 ikafa. No, no. People, yaani si niliwaonya wale jamani, sio kilipu bado inatembea, inatembea. Niliwaambia wasaliti wa Chadema waponi. Ni sawa nilivyowaambia kwamba mmeisha kisiasa. Sasa kama mtu amepanda juu ya nguzo ya umeme akaenda akashika waya tena ya gredi ya taifa, ndivyo nilivyowaambia kina Mrema. Sasa Mrema na mshauri aende kule TLP akashika ile nafasi ya Mrema mwenzake ili ateuliwe na ile nafasi ilikuwa ya Mrema ya kuangalia wafungwa, aendelee kula kula, serikali impe gari kama ilivyompa Mrema. Na washauri Chaumma, jamani, mimi ni mzee, mimi ni mzee, na washauri Chaumma wamwachie mzee cha nani, hawa kina Mrema na kina Salum Mwalimu, wamwachie mzee chama chake. Juzi mzee pressure imepanda, mzee ameugua sababu amekwenda kuporwa chama na wavamizi, akaporwa bila hiari yake, mzee wa watu. Sasa ndio huyo mzee yuko hali ni mbaya. Mzee ni mzee mwenzangu, mimi nashukuru Mungu. Nacho mshauri pia ule mzee wetu, na mshauri na nashukuru Mungu, maana amelala maskini akaamka tajiri. Sasa atunze kila alichopata. Amelala masikini akaamka tajiri. Hata kama chama ikienda kwa ile mabilioni aliyoshika inatosha, inatosha. Hawaondoe wavamizi. Najua mzee, maana mimi ni mzee. Sasa hivi siwezi mizigo mikubwa mizito sana, siwezi kweli, siwezi, na mzee hawezi. Walikwenda kumtutika na kwenda kubadilisha jina la chama, ile nani ya chama inaitwaje, kibwagizo kile kwamba kula ubwabwa. Wakaenda kutaka kwenda kutoa ubwabwa kwenye chama mzee. Ile chama ile ubwabwa ndio ilimpa mzee umaarufu. Eti wanaona kutoa, wakasema watabadilisha, maana wataonekana wamefuata, baada ya watu kusema wamefuata ubwabwa. Sasa wanataka kukata hiyo sehemu ya ubwabwa waondoe.